Wewe nilikutana naye Githurai hiyo mchungaji after kitu miezi 2, nikamuuliza, mchungaji, kwa hoteli badala utumie kitu nini shida? Amewekelea mkono hivyo. Ni mara ndagere mariko ningi. Kuna mtu alinikuta akanihamisha kwangu mahali nilikuwa na amani, akanipeleka nyumba kubwa. Sasa hiyo nyumba nimeshindwa kulipa, hapatikani. Nikamwambia nilijua tu na nikajua alikuambia utakubali. Huyo mama namjua, alikuwa mshirika pamoja nami siku chache, akakuja na mtego ametumwa na shetani, but hiyo mtego Mungu akaniweza kuiepuka. Haleluya!
Amen.
Maisha yako kanisani, hata kama uko na nguvu za aina gani, wacha kusida ukisema uko na kipawa fulani, kwa nini maisha haibadiliki? Wait for Jesus.
Hallelujah.
Wait God.
Amen.
Do the work of God without anything, without any pay.
Amen.
Na bila kuinuliwa na watu. Ngoja Mungu akuinue.
Amen.
Ukiinuliwa na mwanadamu, atakufanya nini? Atakusuza. Kwa hivyo hata wale ukienda kubatizwa, hii kanisa hakuna mtu anafuka kipawa ya fulani, hakuna hiyo kipawa, jihadhari. Eh, jihadhari. Ara othe hararĩ njoro kangisikiagaga. Ĩ nĩ igogo. Igogo rĩkuaga mara magima ine. Tangi. Rĩkuaga mara magima. Ũguo igogo rĩrĩa ũkuoywo. Wa kwĩmenyerera. Haleluya. Koguo toka leo mwambie neighbor tunaenda ubatizo lakini jihadhari sana. Kipawa ikichipuka, ukiombea watu ukiwagusa chini huku, ukisikia ni kweli wamepona vibaba, kumbuka kuna mafuta iko juu yako. Haleluya. Ambayo imekupea nafasi ya kufanya vyovyote unafanya. Haleluya. Ambayo imekupea nafasi. Kuna kanisa zenye hakuna nafasi unapewa na mambo kama hayo, so we should believe in God very well. Amen. Ukienda hiyo kitabu ya Act 16 16:31 ndio nimalizie, ndio tujiandae kutoka tuende. 16:31, Mitume 16:31. 16:31, it says this. Are you there? Mitume 16:31 inasema hivi. Akamwambia, mwaminini Bwana Yesu na muwe na nawe utaokoka pamoja na utaokoka. Akamwambia, mwaminini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Haleluya. Njia moja ya kuokoa boma yako na boma yenu na watu wenu. It is no in it. Sio njia ingine. Njia ya kuokoa watu wenu, kazini zenu, anti zenu, whoever. Maandiko inasema mwaminini Yesu, mwaminini Yesu, aminini habari zake wa Virginia, nanyi mtaokoka, nyumba zenu na watu wenu. Utaokoka wewe na watu wenu, utaokoa boma yenu. Kwa hivyo njia moja ya kutoa watu wenu kwa shida, njia moja ya kufanya mzee wako aokoke ni kuamini Yesu. Haleluya!
Amen.
Na kuamini matendo yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mzee hapa uko na mzee hapa hajaokoka, hata okoka na micheko. Let me tell you the truth. Hataokoka na micheko. Hakuna mtu utapewa na setani atishika tu. Mtu wa Mungu, boma itainuka vurugu, kutainuka tu mauzito, kutainuka tu maboto hapa na pale, but at long last Mungu aja ambaye anaokoaga. Kama alikuokoa wewe, utakapomwamini uamini matendo yake, one day lazima atakuokolea familia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na najua mzee ndio aokoke, haokokagi haraka. Mzee ndio aokoke, kuna venye anaanzaga. It's a process. Amen.
Amen.
It's a process. Kuna wakati mzee wewe unaona subua na kitu baya, wakati mwingine kuna wakati wewe utaamini Mungu kama mama, uzidi kumwombea. Yes, kuna inuka tu mambo hapa na pale, unashindwa nini kile. Uzidi tu kumwombea na kuamini Yesu, hata kama ni nini unaenda fellowship, unaenda kazi ya Mungu. Siku moja one day kuna maneno ambayo akianza kuyatamka ujua kwamba kumeanza kubadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukiona mzee amekubalisha kwenda kanisani na wakati alikuwa anakukataza ameanza kukubalisha sasa, soma hiyo kanisa, elewa you are in a good process. Hallelujah.
Amen.
You come a time anza kusema hiyo kanisa yenu itakuja siku moja. Wewe wacha haraka. Don't hurry things. Hiyo kanisa yenu siku moja nitakuja. Wacha haraka. Hata hiyo jioni akija amelewa, wacha haraka na mambo. Tulia, tuliza boli mtu wa Mungu, tuliza mpira. Pea Mungu nafasi. Nafasi. Mzee finally ataenda hivyo miezi 2, 3, 4, 6, hata kama ni mwaka.
Finally atajileta kanisani hata kama hatafika ndani. Ukiona mzee anakuja anafika kwa gate, hata kuchunguza unasomanga wapi, you are in the process. Mzee wao kama hajachukulia kanisani ama hajaichukua hatua, kama afadhali akose kufika. Kuna wazee hapa, kuna mzee wako siku moja utamuandaa na mvalishe kasuti ama katuruza mzuri sana, ka jeans, kasati kazuri, lakini arudie na hapa. Gai, Moima Kizito acokeraga matu stage. Amepatana na marafiki wake hapo, watu wanajua haya, haro haro haro. Ah, akienda kusalimiana erero cuba. Aambiliwe tu chupa. Hata iacha, ni gumu sana. Utakuta hata iacha. Wewe kuwa mama, wacha kufa moyo. Wacha kufa moyo. Hata ngoja aende apate wakati huo, ngoja apate. Wacha kuwa rafiki. Wewe sio mwenye unaokoa. Ni Mungu ndiye huokoa. Na wakati wa Mungu unapofika huwezi upita. Haleluya. Nakwambia mzee wako anaweza kuja afike kwa hii stage na ulikuwa umemwandaa sana no kamenya wĩra ũrĩa ũrĩruta nĩ wa gwĩtĩithia mũno gũkũ. Ũkaregerwo njĩra o. Njĩra o. Na nĩ ũgũka ũkiuga gĩkĩ nakĩo gĩkĩ ndahi.